Katika ukingo wa Mto Ruzizi unaogawanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi, watu wa kijiji hiki bado wanaishi kwa tabu na mgogoro kati yao na viboko ungali unaendelea. Tangu mwaka 2019, angalau watu 7 wameuawa, 6 kujeruhiwa na viboko na hekta kadhaa za mashamba zimeharibiwa. Wanaharakati wa mazingira wamezidisha wito wao wa kuanzisha mifumo ya kulinda watu kutokana na viboko, wakati wenyeji wakitoa wito kwa serikali kurekebisha uharibifu uliosababishwa na wanyama hao. Neema Biamungu Jacqueline mwenye umri wa miaka 40 ni mama wa watoto 8 ambaye mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 16 aliuawa na kiboko mwaka 2017.
Hivi viboko nibinaga vile adui, sababu viliniweka mtoto wangu alikuwa mtoto ajitumaini watoto wote, alikuwa ni mtoto mwenye kuwa na akili, mwenye masomo, alikuwa mdezi mseo, alikuwa na akili ya maajabu. Nilikuwa na umwe wezesha hata rupango nimsomeshe mpaka kuwe mtu wa kujongea mbele.
Kijiji cha Katogota kilichoko katika mpaka wa Burundi ni nyumbani kwa wakazi wapatao 14,000. Changamoto ni kwamba watu wamevamia na kuweka makazi yao kando na mto katika maeneo ambayo wanyama hao hutafuta chakula.
Mi kukata matete hivi, ule kiboko akanifuata kule kupori kunilumiza kukichwa hapa hivi, damu zikamwangika, damu kumwangika. Basi mie nikaona kama maisha yangu inaisha.
Tunaishi na viboko hapa, tuishaishi navyo kwa shida sana. Hapa fasi tulikuwa nategemea kulima mashamba, tunakomalisha ko mihindi, maharagi, lakini ile fasi yote hatulimaki tena juu ya viboko kuingia mule na vinaharibisha ile mimea yote.
Ni kinyume cha sheria kumiliki kipande cha ardhi cha mita 100 kando na kingo za mto, lakini sheria hiyo hupuuzwa. Maureen Medza, Mwanzo TV.